Na kunipa elimu zaidi kujua umuhimu wa wakala wa vipimo. Tunafanya nao kazi ni muda mrefu na wameendelea kunifundisha yani jinsi ya kufanya hii biashara ili nisipate hasara au nisimpunje mteja. Kwa hiyo yani nimepata elimu kwa kweli. Nitaendelea kuwaelimisha jinsi ya kuwahudumia wateja wetu hawa waelewe kwamba wanapokuja kwenye kituo cha Oryx Mwenge wana uhakika kabisa kwamba kama wananunua mafuta ya shilingi 10,000 wanapata mafuta ya shilingi 10,000 kwa sababu pampu zetu zimepimwa, ziko katika kiwango na wakala wa vipimo wanalitambua hilo. Mteja anapofika kituoni, anapoingia kwenye pampu, mimi nilikuwa naomba yani ahakikishe kwamba anaposema kwamba labda anataka mafuta 20,000, ahakikishe anaangalia kwenye ile pampu wakati pampu attendant anapoanza kumhudumia, ahakikishe kwamba pale ana seti 20,000 na pale anaponyanyua ule mkonga ahakikishe kwamba umeanza 00. Hiyo ndio solution. Yani wakala wa vipimo bila wao, kama wewe ni mfanyabiashara na kama kwa mfano kama wenye mabucha lazima wapime zile mizani zao ili wawe na uhakika wanachokinunua na wanachokiuza kiko sawa, kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa kwenye mafuta, nisipokuwa na wakala wa vipimo, ninapouza mafuta siwezi kujua kama kile kipimo kiko sahihi. Kwa hiyo anayenipa usahihi kamili ni wakala wa vipimo anapokuja kufanya zile calibration za pampu pamoja na visima.